Karibu sana yule ambaye anazidi kufuatilia burudani kutoka Dizzim Online. Leo ni siku nyingine tena, mimi naitwa DM Mike na nimekutanisha na kati ya rappers ambao wanafanya poa sana kutoka Bongo Tanzania. Bana, jina si lingine, anaitwa Joh Maker, na kile ambacho anakifanya kiukweli kinaenda sawa na ile neno maker, kwa sababu you always make. Yani mimi nikiona najua leo amemake, leo ametengeneza.
Yeah.
Ushafanya kazi na rappers wakubwa kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Young Killer Msodoki, ushafanya naye, Stamina umefanya naye, mmeshakutana yani kwenye track.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna muda kabisa unaonekana kumbe huyu jamaa simjui lakini anaweza.
Yeah.
Naamini ushakutana nazo zile.
Ndio.
Ipi ngoma hivi ambayo ushafanya na msanii mkubwa alafu ukaona kama mashabiki wanakuelewa zaidi kuliko ambavyo ulitegemea?
Kiufupi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba sijawahi ku-disappoint mashabiki wangu kwenye collab yoyote na msanii mkubwa. And always majibu ninayopokea baada ya kufanya kazi na msanii mkubwa kwamba wasanii huwa wanakaa.
Okay.
Yeah, inatokea kazi nzuri lakini wakilinganisha kwamba huku na huku nani amefanya kitu kizuri, always huwa hata kama wametangulia wao lakini wanakaa.
Unakuta nawe kwenye list kwamba yani kwamba Joh Maker ana sababu ya kuitwa msanii katika muziki wa Bongo Flava.
Yeah, yeah.
Lakini pia cha msingi zaidi ambacho ile verse ya pili ya ngoma ya wanasemaje, inaonekana kwenye kujitetea ulionekana wewe una maneno mengi mazuri ya mashabiki kuhusu wewe na Stamina.
Kweli. Ndio.
Yaani watu walizungumza vizuri sana kupitia kwenye show, nishaona kwenye show party yako wewe, watu wanasema da, Joh Maker anaweza kubishana na Stamina.
Ndio. Yeah.
Lakini pia Stamina kwa sababu ya heshima alionayo kwenye muziki wa Bongo Flava inabaki ni mkali, inabaki ni legendary, lakini inabaki kwamba wewe pia unaonesha uwezo.
Ndio.
Jukwaa lipi ambalo uliwahi kupata vibe ya hali ya juu sana baada ya kuwa umebattle na Stamina?
Yani show nikikumbuka ambayo ilifanya vile ambavyo tulikuwa tuna expect wote wawili, mimi na yeye, lakini wote tulipokelewa vizuri na ilikuwa show kubwa. Ni show moja ilifanyika Morogoro, ilikuwa Maisha Club.
Okay.
Tulifanya ile show, ilikuwa kwanza kulikuwa na nyomi, alafu vile vile mapokezi yalikuwa makubwa kipindi kile, wanasemaje ndio iko on fire, ilikuwa show poa sana na ilikuwa yeah.
Okay. Sasa uli switch. Alafu kwenye maravida haya watu wanasemaje?
Ndio. Yani hapana, ni kwamba unafanya kile ambacho watu wanahitaji uwafanyie.
Umebadilisha sana.
So kila wakati sio kwa sababu wanahitaji ngumu basi nawe ufanye tu ngumu. Kuna comment za watu wengine ambao wanataka usifanye ngumu. Kwa hiyo unafanya vile ambavyo watu wanataka wewe ufanye.
Okay.
Yeah.
Alafu umekuja kipindi ambacho mziki unafanya vizuri sana kuuzwa mtandaoni.
Kweli.
Tumeona mitandao tofauti tofauti ambayo inahusika kufanya biashara ya muziki wa wasanii.
Ndio.
Ulitegemea kitu kama hichi kwamba kitakuja kuwa moja ya faida kubwa kwa upande wako, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wamekuja katika kipindi ambacho hawakutani na vitu kama hivi. Wewe una bahati ya kupata kitu kama hicho na kuona wasafi.com na kuona mkito.com.
Mi kwa haraka haraka kwanza nikisema, ukizungumzia habari ya kuuza ngoma kwenye platform tofauti tofauti, ni kitu ambacho mi mpaka leo kwa namna moja au nyingine nasikitika kama ngoma yangu ya wanasemaje na Stamina ni ngoma ambayo sikuwezaga kuiuza kwenye platform yoyote, afu ni ngoma yangu ambayo ilifanya vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo najiulizaga endapo ningekuwa nimeshaistukia huu mchongo kitambo, sijui mpaka leo ningekuwa nahesabu mafao ya kiasi gani upande ule. Lakini ukija kwenye kama ulivyosema kwamba kuna wasafi.com labda na platform nyingine tofauti tofauti, kwa mimi sasa hivi nafanya kazi na wasafi.com na nakumbuka siku ambayo nimeenda pale kwa lengo la kujisajili, kuna baadhi ya comment nilizisikia endapo, yani mpaka nikaamini na mimi mwenyewe kuamini kuwa nina nafasi fulani kwenye mziki.
Okay.
Hawadili na wasanii ambao yani level yao iko chini. Naweza nikasema hawadili na wasanii ambao sio kwamba level iko chini, yani ambao hawako serious na wanachokifanya.
Okay. Okay.
Yeah. Na ni kitu ambacho si wao tu, lakini sehemu yoyote ambapo ukishaona mtu anadili na mtu ambaye yuko serious kwenye kazi, unaamini kweli hapo ni sehemu sahihi ya kufanya napo kazi.
Uligundua hicho?
Kwa hiyo kitendo kile kilinifanya nione hata mimi mwenyewe kwenye mziki I am somebody.
Okay. Of course you are, kwa sababu tumeanza kufuatilia tunaona okay, una haki ya kuendelea kuwepo katika Bongo Flava.
Yeah. Ndio.
Na Only One ni ngoma ambayo bila shaka unamzungumzia mtoto mzuri, kwa sababu katika cover kitu cha kwanza kinachoonekana ni unaonekana sasa wewe iko vice versa.
Yeah.
Mara nyingi sana wanaonekanaga wanawake wanawafunga wanaume. Lakini wewe ndio unaonekana ukimfunga mwanamke kiasi.
Wanasemaga wenyewe 50-50, haki sawa.
Ehe. Leo umeamua kubalance kwenye cover hii.
Yeah. Yeah.
Ili wazo lilikuja vipi? Inawezekana ndio ilikuwa wazo lako kwenye kuandika ngoma?
Hapana, wazo la cover tulilipata siku ambayo tunatengeneza cover. Ilikuwa ngoma tayari imeshakamilika, kwa kila siku tunaisikiliza mimi na mtu ambaye ilitakiwa tu design ile cover. Tufanyaje? Tufanye kitu gani? Tunawaza tukatengeneze, tukapige photoshoot za outdoor au indoor. Yani mambo yalikuwa mengi, lakini siku ambayo tumedecide kuwa iwe indoor alafu vile tumepata picha nyingi, zilikuwa nyingi, ila mwisho wa siku tukakaa na kamati na kujadiliana kwamba ile ndio sahihi. Kwa hiyo ni picha ambayo ina present love, ukiiona kabisa ni kweli inamaanisha kitu ambacho kimeimbwa ndani yake.
Ni kweli inamaanisha kitu ambacho kimeimbwa ndani yake.
Yeah.
Ni kweli unamaanisha kile ambacho unakifanya pale?
Inabidi nimaanishe ili ujumbe ufike.
Yaani namaanisha huyu mwanadada ambaye yuko hapa. Ni kweli unamaanisha chochote kuhusiana na kile ambacho unakisema sasa hivi?
Hapana, sio kwa huyo mwanadada.
Okay.
Yeah.
Yupo. Safi, au sio? Ngoma inazungumzia only one. Yupo ambaye ni only one on your side. Yani wewe ukifikiria unaona this is my only one.
Yupo.
Okay.
Yeah.
Anatoa support kwenye muziki.
Yeah.
Na kwa nini ukufikiri kumtumia kwenye cover?
Anatoa support.
Kwa sababu siku hizi naona watu wanasapotiana siku hizi ujue.
Unajua sio kila kitu kinafaa kiwe publicity.
Okay.
Yani vitu vingine inabidi viwe private.
And I can see that naona kidogo una haupendi sana hicho kitu kizungumza.
Yani sio kitu kwa sababu mimi ninachoheshimu ni kwamba mimi nina kipaji cha kufanya muziki na kinachopaswa kufahamika na mashabiki ni muziki wangu only.
Okay.
Vitu vingine naonaga sio mchongo kuwafanya wajue kila kitu.
Okay, lakini unajua kuna kipindi utakuwa na utafika kule afu tutaka kujua kila hata mnapokanyaga tukiwaona tu sisi tunawapiga picha.
Kweli kuna vitu havijifichi, lakini kwa sababu ushasema kuna kipindi kitafika, kipindi hicho kikifika itabidi nitafute mbinu zingine za kuzuia baadhi ya vitu vyangu.
Okay.
Ya, lakini kuna vingine havipingiki. Kwa hiyo vikitokea,
Okay. Sema kwa uwezo wa muziki ulionao si mbali sana.
Hamna shida, shukrani sana.
Soon tu hapo tutaanza kukutafuta, au sio? Umefanya na S2 producer anaitwa S2 Keys.
S2Keys. Yeah.
S2 Keys mara nyingi sana niseme ni producer ambaye watu wanawezekana hajapita sana kwenye vichwa vyao, lakini kwa kupitia hii kazi na kazi nyingine ambazo zishafanywa na baadhi ya wasanii kupitia kwake, tuna haki ya kuanza kumfuatilia na kuanza kumwamini.
Kweli. Ndio. Yeah.
Ulianza kumwamini kipindi kipi wewe?
Da, kwanza niseme S2Kizzy he's the baddest. Yani noma, kwa sababu sijafahamiana naye muda mrefu, lakini muda mfupi ambao tumefahamiana tuna kazi nyingi ambazo tushazifanya kutokana na kuamini baada ya kufanya naye kazi moja tu ya kwanza ambayo tulifanya. S2Kizzy nakumbuka mara ya kwanza mimi kukutana naye alikuwa amefanya ngoma ya Country Boy inaitwa Awapi. Ilivyotoka ile ngoma nilitumiwa cover na Country Boy kwa ajili ya kusupport online hizi kwenye social media na nini. Nilipost Instagram, S2Kizzy alivyoona akani DM. Brother, inakuaje fresh kama kawa kama kawa bwana, siku moja nitembelee studio tufanye kitu. Ya, ndio mwanzo wa mimi na S2Kizzy kukutana. Kwa hiyo nilivyomtembelea, vitu nilivyokutana navyo vikanishawishi mimi nisiwe tunaenda kumtembelea, nivitembelee na vitu afu niwe natembelea mara kwa mara.
Uvitembelee. Okay. Okay. Na umetembelea pia hii Only One na ikatoka kama one of the best.
Yeah. Only One imetoka kwake and tulicho expect kutokea ndicho kilichotokea. Yani namshukuru Mungu.
Okay. Katika video nimeona zile movement zile.
Ndio.
Yaani kamera zinakufuata sana.
Yeah.
Una mtoto pale nini zinakufuata.
Ndio.
Lile wazo la kwamba kamera ziwe na movement kama zile, ulifikiri wewe ndio ulikuwa na wazo ama kuna mtu alihusika kwa ajili ya kuhakikisha kitu kama kile kinapatikana?
Video nzima imefanyika na watu wengi wengi ambao tulikuwepo pale. Unajua mimi na washikaji ambao nawazungumzia kama team ambao tulikuwa wote kwenye video, na wengi, kila mmoja alikuwa anatoa idea yake, japo story ya video ilikuwa ishaandaliwa tayari. Pamoja na director, naye alifanya kazi nzuri sana. Watu wengi ambao naweza nikawashukuru wa kufanikisha mpaka video imefanyika vile ilivyofanyika, mpaka shot zile unaziona zimekuwa vile. Lakini ya siwezi nikawataja wote, ila baadhi yao ambao naweza kuwataja ni director Ensa, DJ Cavani ni mtu ambaye yuko na mimi bega kwa bega kwenye kila step kuhakikisha mimi nafika sehemu. Ni mtu ambaye anaamini ninachokifanya. Na baadhi ya watu wengine ambao sio wote naweza kuwamaliza kuwataja. Yeah.
Sisi tumekiona kipaji kama Dizzim Online, tukaja kwenye kauli hiyo ya kwamba kuna watu ambao wanaamini ambacho unakifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiukweli mpaka sasa hivi tushaanza kuamini ambacho unakifanya. Na Bongo Flava ikikupoteza kwa vyovyote, tutalaumu kwamba tumemsupport afu tumempoteza.
Kweli.
Unafikiri utakuwa kuna vitu ambavyo uko makini navyo, una make sure usivifanye visije kukupoteza kwenye game ya muziki. Ni vipi ambavyo uko makini sana usivifanye visije kukupoteza kwenye game la muziki?
Unajua muziki una watu watatu kwangu mimi. Kwenye muziki mimi nadili na shabiki, nadili na mdau wa muziki wangu. Alafu kingine naweza nikasema labda ukiacha shabiki, ukiacha mdau. Kwanza nianze kumzungumzia shabiki. Nachotaka nikiongelea hapa nazungumzia comment. Na nasikiliza sana comment za watu. Comment ya shabiki naisikiliza ilivyo vizuri. Nasikiliza comment ya mdau na watu wengine. Ninachomaanisha hapa ni kwamba ili nisipotee, ili kipaji changu kisiwafanye watu waliokiamini waone sio sahihi, niko makini sana na kusikiliza comment, especially zile ambazo ziko positive na kudili nazo. Kwa ndio kitu kikubwa ambacho nadili nacho na kinachonifanya niendelee kuwepo na kitakachonifanya niendelee ku maintain mpaka pale napotaka kufika.
Tisha sana babu. Sema sijajua kama shabiki atakushawishi ufanye taarabu kama itakuwa rahisi kwako.
Sijajua hata mimi.
Akikushauri itakuwa vipi? Kwa sababu mimi naweza kusimama upande wa shabiki nikakushauri mwanangu, natamani sana kuhusia kwenye mikito ya taarabu.
Mwanzo nimesema kwamba zile pointi ambazo ni positive ndo nyingi nadili nazo. Kwa
Kwa mimi positive, mimi naona Joh Maker kinikunjia taarabu mimi nitaelewa sana.
mwisho wa siku baada ya mchujo ndo tutajua. Nikishachuja comment zao na kuona kuwa za taarab ziko nyingi, itabidi tuangalie tunafanyaje hapa.
Oh. Okay. Mzee sipati picha kwa dada deki mzee.
Da, hata mimi sipati picha itakuwaje.
Mzee mdundo wa taarabu afu Joh Maker ndo kama hivyo yani. Safi bana, sisi tunashukuru sana kwa nafasi ya kuweza kupiga story na sisi. Wimbo unakwenda kwa shilingi 300 kupitia wasafi.com. Unakwenda kwa jina la Only One na ni zile za kitambo pia utaweka.
Ya, nyimbo za kitambo nitaweka, niko kwenye process ya kuandaa kila kitu kwa the way inavyohitajika pale.
Okay.
Lakini wimbo ambao uko sasa hivi ni huo Only One. Naomba sana sana mashabiki zangu na wale ambao wanapenda mziki mzuri ambao wanaweza wakaja kuwa mashabiki wangu baada ya kusikia kazi yangu, waende kudownload kwenye platform ya wasafi.com, shilingi 300 tu. It's very very easy.
Yes, support vya nyumbani au sio? Sababu naamini ukimsupport Joh Maker utakuwa umesupport watu wengi sana ambao wanatamani kuwa kama Joh Maker.
Yeah.
Pengine hata pia ambao hawajawahi kufikiri kwamba kumbe muziki unalipa. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kimasiara masiara fulani, watafanya serious.
Yeah.
Tuambie kile ambacho kinaweza kikatokea muda si mrefu, muda wowote unaweza kutusurprise pia baada ya Only One.
Nachoweza kusema au kuahidi endapo Mungu akinisaidia ni baada ya Ramadhani kuna kitu kingine. Niseme hivyo tu, siwezi kusema ni nini au ni kitu gani, ila baada ya Ramadhani.
Baada ya Ramadhani kuna kitu kingine. Okay.
Ila kama ikitokea inaweza ikawa hata kabla ya Ramadhani,
Kabla yani katikati hapa.
yaani katikati ya mwezi huu, yani ikitokea tu naweza tukafumua tena kitu kingine.
Chungu kimoja tu unapitisha bila kufunga alafu unafanya kitu.
Kwa hiyo watu tu wawe tayari, watu wanifuatilie tu kwenye mitandao ya kijamii watapata habari.
Tuambie tunakupata vipi?
Ya Instagram Joh Maker, Johmaker. Facebook hivyo hivyo Joh Maker. Twitter unanipata kwa Joe_Maker TZ, MAKER TZ.
Okay.